Leo mtazamaji wa SQF TV, karibu sana tuziangazie taarifa za habari zilizotufikia siku ya leo tarehe 9 Juni 2026. Uko nami Pendo Cotton. Abiria waliokuwa wamepanda katika gari la kampuni ya Masalu lenye namba za usajili T 770 DKC wamenusurika kufa huku wengine wakijeruhiwa baada ya gari hilo kugongana na lori kwenye eneo la Magugu wilayani Babati mkoani.
Ilikuwa ni Pawatila. Pawatila ilikuwa iko mbele hii gari ya abiria. Wakati gari ya abiria na ilikuwa iko speed. Gari ya abiria ilikuwa ina overtake nini? Pawatila. Katika ku overtake Pawatila, mbele kulikuwa na semi ambaye ndio imegongana na hii gari ya nini? Ya abiria. Sasa hii gari ya abiria wakati ina overtake Pawatila ikakutana nini? Na hiyo semi. Maana hii gari ya abiria yenyewe ilikuwa iko speed. Ndio kagongana na ile semi. Na sababu pia mojawapo ni nini? Ni pawatila. Pawatila ni chombo ambacho cha shambani. Kwanza kina reflector, hakina taa wala brake. Unaona, ndio sababu kubwa ile pelekea ajali ni pawatila. Sisi tulipofika hapa, majeruhi mojawapo ambaye tulio mkubwa ni dereva wa gari ya abiria. Ndio ile alipokata kugongana alianguka hapo chini, amekatika mguu mmoja, na wengine wale wa pawatila walikuwa wakati wamegongwa wako kule, ile dereva wa kule wa semi yeye hakuumia. Na majeruhi wengine walikuwa mbele ya gari ya abiria. Hatua tuliochukua ni kuwawaisha majeruhi hospitalini. Kwa wamiliki wa vyombo vya moto kwa tunashauri hususan magari kama ya abiria. Yaani maeneo kama haya wasiwe wanaenda mwendo wa kasi, na wamiliki wa vyombo kama pawatila, tulikuwa naomba serikali wazuie pawatila hizi zisitembee usiku maeneo ya lami, kwa sababu hizi pawatila hazina breki wala reflector wala kiashiria chochote kipo mbele wala taa. Unakuta abiria ani gari dereva kama gari kubwa hii akiwa juu ya lami anakuja anashtukia hata mkutano na chombo kama hichi cha pawatila mbele. Sasa pawatila ni kitu ambacho ni kidogo, afu ni gari kubwa. Unaona? Kwanza pawatila haina breki wala taa. Kwa hiyo inasababisha ajali. Alafu barabara yetu kama unavyoiona hapa iko juu.
Naitwa Selemani Juma, ni afisa usafirishaji Magugu. Kilichotokea hapa ni ajali ya Masalu na chanzo ni pawatila ambaye iligongwa na Masalu. Baada ya kutokea hivyo ni skani ikawa imefanyaje? Imempiga kwa ubavu. Kwa baada ya hapo tulifanya kazi ya kuokoa dereva na kuna dada mmoja na kuna brother mmoja hivi. Changamoto ni issue ya pawatila kwamba dereva alishtukizia kwa haraka. Hali ya majeruhi niliyomuona sana sana ni dereva wa basi na dada ambaye anahusika kwenye basi hilo hilo. Huyo mwingine ni katika miongoni wale waliokuwa kwenye pawatila, ila dereva ndo alikuwa na hali mbaya sana. Tulichokifanya sisi ni kumkimbiza kituo cha polisi, kituo cha afya Magugu na kumwacha pale na huyo dada mmoja. Kwa sasa tuelewe kilichoendelea huko ni nini, lakini hali yake ilikuwa ni mbaya. Maana alikatika mguu mwingine ulibaki kwenye skani hapo, alipelekwa bila mguu wa pili.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ameiomba serikali ya Singapore kufungua ubalozi wao nchini Tanzania. Rais Samia amesema hayo leo Juni 9 Ikulu jijini Dar es Salaam baada ya kumkaribisha Rais wa Jamhuri ya Singapore aliyopo nchini kwa ziara, aliyefika nchini kwa ziara ya kitaifa.
Ndugu zangu, leo ni siku nyingine tena nchi yetu imepata heshima kubwa ya kumpokea Mheshimiwa Tharman Shanmugaratnam, Rais wa Jamhuri ya Singapore, ambaye amekuja kwa ziara hapa nchini kwetu, ziara ya kiserikali. Hii ni ziara muhimu ya kihistoria kwa kuwa ni mara ya kwanza kwa Rais wa Singapore kuitembelea Tanzania. Vile vile ziara hii inafanyika wakati tukitimiza miaka 45 ya uhusiano na ushirikiano wetu wa kidiplomasia, ikidhihirisha dhamira yetu ya pamoja ya kukuza ushirikiano uliopo. Hivi punde mimi na Mheshimiwa Rais Tharman tumefanya mazungumzo kuhusu masuala mbalimbali ya kimkakati. Mazungumzo yetu yalijikita katika kukuza uhusiano kati ya Tanzania na Singapore ili uwe thabiti, imara na wenye matokeo yanayoonekana na yenye manufaa kwa nchi zetu na watu wake. Tumefanya tathmini ya uhusiano uliopo ambao umeendelea kukua hususan Katika nyanja za kidiplomasia, biashara na uwekezaji. Kadhalika, nchi yetu imenufaika na ushirikiano unaoendelea kwenye maeneo ya ufundi stadi, utamaduni na mipango miji. Tumekubaliana kuimarisha zaidi ushirikiano wetu wa kidiplomasia, ambapo nimeikaribisha serikali ya Singapore kufungua ubalozi wake hapa nchini. Ni wazo tumewapa, watakwenda kufikiria. Sambamba na hilo, tumeanzisha mfumo wa mashauriano kama msingi muhimu wa uhusiano kati ya Tanzania na Singapore. Tumefanya hivyo tukitambua kuwa mashauriano ya mara kwa mara husaidia kuoanisha mikakati yetu na kushughulikia changamoto mbalimbali kwa wakati.
Kamati ya Bunge ya Hesabu za Serikali za Mitaa imeeleza kuridhishwa na maendeleo ya ujenzi wa mradi wa soko la Morombo jijini Arusha, huku ikipongeza halmashauri ya jiji la Arusha kwa usimamizi mzuri wa utekelezaji wa mradi ya maendeleo wa miradi ya maendeleo. Pongezi hizo zimetolewa wakati wa kamati hiyo ilipotembelea na kukagua mradi huo kama sehemu ya ziara yake ya kutathmini maendeleo ya mradi mbalimbali unaotekelezwa ndani ya jiji la Arusha.
Kwa majina kwanza naitwa Shabani Ramadhani, ndio mwenyekiti wa wafanyabiashara soko hili la Morombo. Asante. Kwanza tunaishukuru na tunaipongeza serikali kwa kuweza kutuwekea mradi mkubwa kama huu. Katika mradi huu tunafahamu kwamba miradi mingi inapowekezwa na serikali baadaye inakuwaga na changamoto kutokana na barabara za mwingiliano katika soko husika. Sasa tukiangalia katika jiografia ya soko letu jinsi lilivyo, tunaona kwamba au kwa mtazamo wetu tunaamini kwamba barabara ambazo tutazitumia hapa labda ni barabara tatu. Lakini tukiangalia kwa upande huu wa hii barabara kuu ya lami, tunahitaji angalau tumuombe mkurugenzi tupate hata geti moja hapo la kuweza kufanya mwingiliano ukawa mzuri zaidi, ili hata anayetokea dampo anaweza kuzungumza kwamba niacheni sokoni, akashuka hapo akaingia, ili kufanya soko letu liwe na mwingiliano mzuri zaidi, tusitegemee barabara za upande mmoja.
Mimi ni kiongozi wa machinga. Machinga bila daladala tunaweza tukajenga soko zuri, lakini kama hakuna vichochoro vya biashara, machinga wakalikimbia hili soko. Kwa hiyo mimi nashauri pawe na stendi ya hisi humu ndani. Machinga na hisi kama samaki na maji. Nashauri pia soko kama la Kilombero kule, lile soko linajikamilisha, halihitaji kubustiwa. Biashara kwa jumla ambazo ziko pale zihamishiwe hapa ili kuja kubusti biashara ya soko hili. Asante.
Ushauri tumepokea wa mwenyekiti pamoja na katibu wa machinga, lakini ni wahakikishie tu kwamba wafanyabiashara wa soko la Morombo, Mheshimiwa Rais katika miradi ambayo wapendelea mojawapo ni mradi huu. Mradi huu design yake una barabara pande zote za lami. Mwenyekiti alikuwa anaomba barabara moja tu ya kuunganisha barabara kuu, lakini hapa kuzunguka kote kuna barabara za lami zitajengwa. Kwa hiyo hilo ndoa shaka, lakini pia outlet ya daladala zitapita kote huko na hizo bajaji zitapita. Sasa design ya hapa kwa biashara za jumla, kwa maana ya wafanyabiashara wakubwa, hapa tumelenga wale wadogo wadogo. Na upande huu wa hii ghorofa moja ndio kutakuwa kuna biashara tofauti na zile za huku. Kwa hiyo watakao kuwa huku watakuwa waingiliane na wale wafanyabiashara wa kule. Lakini lengo pia la hapa, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza ni kuwarejesha wale wale walio kuwepo, alafu sasa wengine watafuata baadaye baada ya wale walio kuwepo kukamilisha kuingia.
Nimpongeze mkurugenzi na timu yake kwa jinsi walivyoshirikisha jamii kwenye mradi huu. Nilikuwa nataka nione feelings za hawa wafanyabiashara walipokuja hapa. Hakuna mtu ambaye ameshtumu management. Yaani wote wamechangia vitu vya kuendeleza mradi. Mwenyekiti utakuwa shahidi, tukipita maeneo mengine ukitoa nafasi hii ni zogo kati ya management na wafanyabiashara. Kwa hiyo nikupongeze mkurugenzi, dada mwenyewe nilikuwa naongea naye nikasema wewe una kazi gani? Akasema kushirikisha jamii kwenye mradi. Kweli tumeona kweli mnaishirikisha jamii. Lakini na wananchi vile vile ni wapongezi kwa kutumia fursa hii. Kwa sababu si hatukuandikia barua, lakini mlivyoona kwamba kuna ugeni tu mkatumia fursa hiyo, kwa sababu ni jukumu lenu la msingi, yani kuhakikisha mradi huu unakamilika, kwa sababu hizi fedha tumekopa Benki ya Dunia kitu alipa sote, si ndio? Na hili soko hatutaki lijengwe alafu kama mlivyo suggest nini kwamba nataka soko lichangamke, sio baadaye watu wakimbie. Mkurugenzi na timu yako, sisi tunasisitiza vitu viwili tu. Hawa mliowatoa hapa mkikamilisha ndio wa kwanza kurejea hapa. Tumia kila aina ya utaalamu kuhakikisha kwamba mnawachuja wanufaika wa kwanza wawe wenyewe hawa ambao mmewatoa hapa na si wengine.
Kongamano kubwa la kimataifa la tiba za dharura limeanza leo Juni 9, Nchini Ujerumani, ambapo ramani ya ulimwengu inaonyesha ushiriki wa wataalamu wa tiba za dharura kutoka mataifa mbalimbali duniani. Wakati huo machapisho ya kisayansi yako kidigitali, ambapo mshiriki anaweza kuchagua mwenyewe asome chapisho lipi. Vilevile SQF haikuwa nyuma, imeweka posta zake kwenye meza ya matangazo kwa ajili ya kongamano la Arusha Emergency Medical Conference ambalo linatarajiwa kufanyika mwezi Machi 2027.
Bana, nafikiri hii World Cup ya 2026 kutakuwa kuna mambo mengi ambayo hatujawahi kushuhudia. Cha kwanza, kuna mwamuzi kutokea Somalia ameweza kuzuiliwa kutoingia Marekani. Yaani katika mashindano makubwa kama World Cup, mwamuzi ambaye yupo qualified kwa ajili ya FIFA, ambaye amechaguliwa na FIFA kwamba bana, wewe utaenda kucheza mashindano ya World Cup, amezuiliwa kuingia Marekani. Mwamba anaitwa Omar Altana na alikuwa anatarajiwa kujiunga na kambi ya mafunzo ambayo itachezesha katika World Cup ya 2026. Sasa sababu kubwa bado haijawekwa rasmi, lakini pia mamlaka ya uhamiaji ya pale Marekani wameweka kizuizi chini ya Rais Donald Trump kwamba raia yoyote kutokea Somalia ni marufuku kuingia Marekani. Sasa hii ni World Cup, na kama ni World Cup maana yake haitakiwi kuwa kuna hizi restrictions za kutosha. Yaani ni World Cup ambayo kila mtu anatakiwa kuwa ana uwezo wa kuingia katika sehemu fulani. Yes, unajua Marekani moja kati ya nchi ambayo ina ulinzi mkubwa sana, lakini hili kwa upande wa referees ambaye yupo qualified na FIFA kwamba unaenda kucheza mashindano ya World Cup, hapa naona Marekani ni kitu ambacho wanakifanya sio sahihi. Kama referee ameweza kuzuiliwa, maana yake tu tegemea mashabiki pia wataweza kuzuiliwa. Tumeona timu ya taifa ya DR Congo pia walifanyiwa hivyo, lakini pia hata waandishi wanaweza pia wakazuiliwa, inategemeana nchi gani ambayo unatoka. Hii World Cup maybe labda inaweza ikaenda kuwa bora zaidi, lakini kwa haya mambo ambayo yanaonekana before kickoff, binafsi sioni kama ni kitu ambacho sidhani kama ni kitu ambacho kinaonekana kuwa ni kizuri zaidi. Michael Olise amekuwa na mwendelezo mzuri sana. Siku ya jana dhidi ya North Ireland alifunga hat-trick katika mchezo wa kirafiki wa Ufaransa, maandalizi kuelekea World Cup. Ulikuwa ni mchezo wa maandalizi ya mwisho kuelekea World Cup na Michael Olise akiwa ni hero kwa upande wa Ufaransa kwenye ushindi wa goli 3 akifunga magoli yote mawili. Olise anakumbusha kwamba sehemu ambapo aliishia ikiwa na Bavarian mwishoni mwa msimu ndio anaanza nayo kuelekea World Cup ya 2026. Haya ni moja kati ya majina ambayo yanatajwa kuwa favorite iwapo kama wakiperform vizuri katika World Cup watakuwa favorite katika zile tuzo za Ballon d'Or, lakini yupo Ufaransa ambayo inapewa nafasi kubwa ya kwamba wana uwezo kwenda kuchukua World Cup hii kutokana na quality ya wachezaji, form pamoja na jinsi ambavyo timu yao imekuwa ipo organize katika mashindano hayo. Wamecheza fainali mbili za mwisho za World Cup na moja wamefanikiwa kuchukua 2018 dhidi ya Croatia, lakini moja walipoteza dhidi ya Argentina 2022. Msimu huu wanaenda tena, Kylian Mbappe akiwa ni mtu ambaye anaongoza safu ya ushambuliaji ya Ufaransa.
Ni hayo tu yaliyojiri katika taarifa habari kwa siku ya leo. Asante sana kutenga muda kwa thamani kutazama taarifa hizi za habari. Kwa niaba ya timu nzima iliyoshiriki kuandaa habari hizi, ulikopo nami Pendo Gordon.